Eti biologically wenyewe wameumbwa hivyo na sisi wanawake tumeumbwa sio lazima, yani wanawake kucheat ni sio, yani haipo ndani yetu. So I don't know, please naomba mtu mnisaidie ku comment hapo chini. Tell me what you really think. Kwa sababu mimi naona ni kujiendekeza. I feel like it's just being like tena ni ule Utanzania ule na Uafrika kwamba okay, mwanaume akicheat sijui nini, and then for us women ambao sasa tukishakuwa tumechitiwa we are like, you know, it's fine, he's a man, mimi mwanaume wangu siwezi kumwacha kisa amecheat. Sasa mimi nikaja na nanilia nikaja mtu kanichekesha eti wewe acha siasa, tuombe jinsi ya kukua na matako makubwa. Jamani, niko kwenye serious topic. So mimi nikaja nikasema like, kama wanaume wameambiwa kucheat, basi wanawake wameambiwa kucheat. Kama ukitaka kusema like wanaume wameambiwa kucheat, basi everybody is just not born to be faithful or to like your monogamy is not something like practical kwa kila mtu, kwa sababu mimi nikimwona mkaka mzuri namuona ni mkaka mzuri, the same as mwanaume akiona mwanamke mzuri anamtamani. Tena mimi na, kwa mfano mimi mwanamke au sisi wanawake tunakopo zaidi kwenye majaribu, kwa sababu let's say sisi ndo tunatongozwa ujue, na sababu ni nyingi, yani sisi ndo tunatongozwa. Kwa hiyo sasa ingekuwa watu wa kucheat, sisi ndo kwa takiwa kucheat.
Ni mjadala mzito ambao basi Posh Queen ameamua kuweka wazi kwa yale ambayo ameyaona kwa wanaume pamoja na wanawake, lakini yupo kama anazunguka pointi yake, hajataka kuongea nini ambacho amekitarget. Yani tuseme tu kwamba ana siasa nyingi, hajataka kuongelea mahusiano yake, hajataka kuongelea nini ambacho kili happen kwenye mahusiano yake, lakini ukijaribu kumfuatilia ni kana kwamba alichitiwa ndio maana wakaachana, au baada ya kutokea vurumai kwa Harmonize ndio maana yote haya yakafuata. Sasa ukijaribu kuangalia maongezi yake yote utagundua kwamba kuna kitu ambacho anakificha, hajataka watu wengine wakijue, lakini ametamani kukiongea by this time, ila moyo wake bado hujawa wazi kwa au moyo wake hujawa tayari kuyaongea kwa muda huu, ila kadri siku zitakavyozidi kwenda basi anaweza akaongea nini ambacho kilitokea mpaka yeye kuachana na Harmonize. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.